Mimi ndio nilipigwa risasi. Nakumbuka sana, nakumbuka hiyo wakati ilikuwa Jumapili usiku. Wajambazi walikuja wakanikuta nikiangalia ng'ombe zetu ziko, wakakuja wakakuja wakaingia kwa boma. Nilistukia hivi nikijaribu kutoka, nilipatana na wajambazi na wakanipiga risasi. Hapo sasa nilianguka chini nikajifanya nimekufa, na watu wakaingia wakachukua ng'ombe zetu zote, na bahati yake Mwenyezi Mungu hawajachukua. Kesho yake wasee wakafata na wakarudisha ng'ombe zetu zote. Saa hizi mkiniona hivi ni Mungu tu, yaani tuseme tu ni Mungu, ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu. Saa hizi ingekuwa nimekufa, lakini Mwenyezi Mungu ni maajabu sana. Mashuka yetu tu, hata hakuna kitu ya kubebea, walikuwa tu wamenibeba na mashuka, kwa sababu huko hata hakuna barabara, hakuna barabara yenye itapita huko, so wakanibeba mpaka pahali barabara, mpaka pahali sasa gari inafika barabara huko.
Sisi tumechoka vijana yetu kupigwa risasi, tumechoka kupigwa risasi kabisa, tumechoka. Na wacha tu tukuambia bwana OCPD, it is a very big shame. Kama mimi hakuna chief alikanyaga kwa hiyo scene of crime, hakuna ofisa kutoka ofisi yako alikanyaga hiyo scene of crime. Ni sisi tu wenyewe ndio tumeenda pale tukarokota huyo kijana, tukakuja kusaidiwa na wa NPR au NPR, tukabeba yeye usiku na gari na mashuka mpaka mahali barabara iko. Na bado sisi tunajigamba tuko na serikali ya kulinda mali yetu, na hiyo ni haki yetu, na hiyo ni jukumu lenu kulinda mali yetu na kulinda sisi na kulinda watoto wetu. Lakini hii kazi yenu mumeiweka kando na mkaiallocate kwa ma NPR ambaye hata allowances hawana, hata mshahara hawana, wanajitolea kufanya kazi.
Naam, hujambo na karibu mpenzi wangu mtazamaji, ni katika makala yangu ya Fichua Mambo. Hakika leo hii tumeweza kutembea na bwana huyu ambaye mnamuona kando yangu ni mtu ambaye ameikaribia mauti, lakini Mwenyezi Mungu akamsaidia tu, tuseme maisha yake imeponea kwenye tundu la sindano, kwani yeye bila shaka amejionea kifo kwa macho yake. Hapa ni baada ya wezi wa mifugo kuja kumvamia alipokuwa tu akiwalisha mifugo, lakini kama siku yako haijafika, hakika hautaaga dunia. Ameyapitia makubwa bwana huyu ambaye mnamuona hapa, kwani wale wezi ambao wanamiliki silaha kwa njia ambayo si ya halali waliweza kufika majambazi yao, bila shaka ikiwa kazi yao kubwa ni kuwaiba mifugo na kuacha watu wakuwa wameaga dunia kwa kupigwa risasi. Bwana huyu ilikuwa ni usiku mmoja ambapo alikuwa ametulia tu, lae ng'ombe walikuwa wakilala, lakini sasa usiku akasikia ng'ombe ni kwamba zinatoka zinaenda. Alipotoka nje, bila shaka aliweza kufiatuliwa risasi moja ambayo ilikuwa ya kuangamiza maisha yake, naye tu Mungu akasaidia, manake hakupigwa kifua wala tumbo, lakini aliweza kupigwa kwenye mguu yake. Risasi ilipigwa hapo ikatokea upande mwingine. Hata hivyo basi, cha kustaajabisha ni kwamba pale mahali ambapo wanaishi na mahali ambapo wanafanyia ufugaji wala hakuna hata mawasiliano ya simu kwa sababu hakuna ile network. Lakini siku hiyo alipopigwa risasi tu alilala chini chali chali, wale wezi wakafikiri kwamba tayari yani wamemwangamiza. Lakini hata hivyo basi yeye alilala tu chini, la kwa bahati nzuri alikuwa na simu, akaitoa simu, lakini kwa sababu alikuwa na msaidizi pale kwenye ile boma ambapo alikuwa akiwalinda wale ng'ombe, kwa hakika kabisa aliweza kutoa simu na akaweza kuandika harafa, kisha ili aweze kumpatilizia yule mzee ambaye alikuwa ni mkongwe, angalau aweze kuenda kutafuta network ili basi ujumbe uweze kuwafikia wale wako mbali kwamba tayari wezi wameweza kuwavamia. Kwa bahati nzuri, hakika ni jambo tu ambalo linashtua wengi hadi kufikia leo. Alipoitoa simu na kuipiga iliingia, sijui network ilitoka wapi. Ndio nakwambia Mwenyezi Mungu hawezi kumsahau mja wake. Bwana huyu hapo hapo, manake hata zile barabara ni mbovu, wala gari haiwezi kapita. Wazee wa kijiji pamoja na majirani na marafiki waliweza kufika pale na waliweza kumbeba kwa shuka hadi kando ya barabara. Hapo hapo safari yake ya kwenda hospitalini ikaanza, akapelekwa Nanyuki Referral Hospital, ambapo basi aliweza kwenda pale Kwa bahati nzuri tu akaendelea kupata matibabu. Hata tunapozungumza kufikia leo hii, bado yeye ikiwa ni mwezi mmoja tayari imekwisha pita, bado tu angali anayapitia, anaendelea na matibabu. Kwa mara mingi baada ya siku mbili daktari lazima amuone ili aweze kuosha ile kidonda na kuweza kubadilisha ile bendeji. Mpenzi mtazamaji wangu, makubwa haya. Lakini jambo la kuvunja moyo zaidi ni kwamba hata viongozi wa serikali hawajawahi kufika pale ambapo tukio liliweza kufanyika. Wale viongozi ambao wamechaguliwa wala hawajawahi kuwajibika. Hata nasikia kwamba asasi ya usalama hawajawahi kufika pale haswa kuweza kubaini ni nini ambacho kiliweza kufanyika, ni nini kilitokea, wala hata kufuatilia maisha ya bwana huyu. Ni familia yake tu kuanzia nauli na ile bili yote ya hospitali.
Sisi tumechoka vijana wetu kupigwa risasi. Tumechoka kupigwa risasi kabisa. Tumechoka. Na wacha tu tukuambia bwana OCPD, it is a very big shame. Kama mimi hakuna chief alikanyaga kwa hiyo scene of crime. Hakuna ofisa kutoka ofisi yako alikanyaga hiyo scene of crime. Ni sisi tu wenyewe ndio tumeenda pale tukarokota huyo kijana, tukakuja kusaidiwa na wa NPR. Hao NPR tukabeba yeye usiku na gari na mashuka mpaka mahali barabara iko. Na bado sisi tunajigamba tuko na serikali ya kulinda mali yetu, na hiyo ni haki yetu, na hiyo ni jukumu lenu kulinda mali yetu na kulinda sisi na kulinda watoto wetu. Lakini hii kazi yenu mumeiweka kando na mkaiallocate kwa ma NPR ambaye hata allowances hawana, hata mshahara hawana, wanajitolea kufanya kazi. Bwana OCPD, sisi tunaomba tu tunapopata hizi, kwa sababu sisi watu ya Laikipia tunapenda amani, tunapenda amani kabisa, tunapenda amani, lakini tunasumbuliwa. Na bado tutahimiza hiyo mkutano ya amani iendelee na mandugu zetu tudumishe hii amani. Bwana OCPD, your officers kazi yao ni kuja pale sokoni na kunyang'anya vijana marungu, kunyang'anya vijana marungu, hakuna kazi nyingine wanafanya. Na kama watakuwa wanahitaji marungu ama wafanye operation ya marungu, utuambie kila Friday tumletee OCS katika station rungu 2000 kila soko, kwa sababu tunakata hapo msituni tu. Kwa sababu ile ajabu nashindwa, ninashindwa kabisa. Kama mnashindwa kunyang'anya watu bunduki, sasa marungu ile tumezaliwa naye ndio mnatunyang'anya, kwa sababu Masai ile kijana kidogo ya miaka 3 ako na hiyo rungu. Another part, worst part of the story, tunaambiwa kuna curfew. Mama akienda kununua sukari pale Ilpolei saa 12 anashikwa na askari. Na tunaambiwa tuna implement maneno ya curfew ambaye ni ya CS orders, na hiyo hata sisi pia tunakubaliana na hiyo, wana implement hiyo. Ni nani huyu mwingine anakuja kutupiga kama kuna curfew? Nani huyu mwingine anakuja kutupiga saa 6 usiku na risasi kama kuna curfew? Mtuambie ni nani hao wanakuja kutupiga na risasi usiku na nyinyi mna implement curfew. Na curfew ile mnafanya Ilpolei na Doldol. Lakini hii msituni yote hakuna curfew mnafanya. Watu wetu wanauawa hapa na no response from your office. No response from your office.
Hadi kufikia leo hii bado hajapona kabisa, bado yeye anatembea kwa shida. Hivi sasa nilipofika tu, manake mimi nimetembea sana ili niweze kumtafuta. Basi kama ambavyo unaona ni bwana mzuri sana, ametulia tu, kijana mdogo sana vile, yeye hajaenda kuiba kwa mtu yeyote. Lakini je, ni nini ambacho kitafanywa ili maisha ya vijana iache kuwa hatarini? Kwa sababu sasa hawa wezi wa mifugo hakika wamekithiri mipaka. Utaniruhusu mpenzi mtazamaji wangu, kwa sababu najua pia unatamani kusikia maisha yake kwaje, na labda pengine hata ama ile donda ambayo bila shaka hao wezi au majambazi sugu ambao wanamiliki silaha hiyo hatari kwa njia ambayo si halali wanazidi kuhangaisha nao wananchi. Kumbuka tu kaunti ya Laikipia, maeneo haya inaitwa Kurum. Tuko Kurum sasa hivi, ikiwa basi ni wadi ya Mukogodo West. Bila shaka mpenzi mtazamaji, najua hili ni jambo linavunja moyo, linakera. Mwanzo tuwasema kwamba sisi kama vijana ndio tunahitaji kuwajibikia nchi yetu tungali na nguvu, lakini kuna wale ambao wanalaza damu, wanatulia, wala hawataki kufanya kazi yeyote ile ili waweze kusaidia nchi yetu kuendelea kuinuka. Kwa hivyo utaniruhusu nimkaribishe ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Asante sana bro, kwanza nikuambie pole kwa sababu Umeyapitia makubwa.
Asante. Asante.
Ningependa tu uweze kutangulia kwa majina yako ili mpenzi mtazamaji ajue leo hii nina nani ndani ya show hii kubwa ya Jogi.
Sawa, kwanza asante kabisa. Nakushukuru. Kwanza kwa majina naitwa Lekelele Menelik. Mimi ndio nilipigwa risasi. Nakumbuka sana, nakumbuka hiyo wakati ilikuwa Jumapili usiku. Wajambazi walikuja wakanikuta nikiangalia ng'ombe zetu usiku. Wakakuja wakakuja wakaingia kwa boma. Nilistukia hivi nikijaribu kutoka, nilipatana na wajambazi na wakanipiga risasi. Hapo sasa nilianguka chini nikajifanya nimekufa. Na watu wakaingia wakachukua ng'ombe zetu zote. Na bahati yake Mwenyezi Mungu hawajachukua, kesho yake wasee wakafata na wakarudisha ng'ombe zetu zote. Saa hizi mkiniona hivi ni Mungu tu. Yaani tuseme tu ni Mungu. Ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu. Saa hizi watu ingekuwa nimekufa, lakini Mwenyezi Mungu ni maajabu sana.
Pole ndugu yangu. Labda pengine uliweza kuwasikia hawa wezi walipokuja usiku ulipokuwa ukilala?
Nilikuwa nimeamka nikilala, nikasikia kuna kitu ambaye si cha kawaida ambaye inafanyika kwa ng'ombe. Ng'ombe zinakaa kama zinakimbia. Alafu nikatoka nje, nikapata wakati nilitoka nje niliona wajambazi wakitoroka. Na wakati nilijaribu kumulika wao wakanipiga risasi.
Wewe ulikuwa umejihami kwa silaha yoyote?
Hapana.
Au ulikuwa tu umelala?
Nilikuwa tu nimelala.
Sasa ile kitu ulifanya ni kutaka kujua ni akina nani hawa.
Yeah.
Walikuwa wangapi hivi pengine?
Nadhani walikuwa wanne.
Walikuwa.
Walikuwa wanne. Juu nikitoka nilipatana na watu nikaona watu wawili wakijifisha na wamejihami sana. Alafu wakati sasa niliona ni watu wawili wakaanza kutoroka, na kuna mwingine tu ambaye alikuwa ananiangalia tu nyuma yangu. Wakati sasa najaribu sana kupinduka hivi, akanipiga risasi. Nikalala tu hapo.
Sasa ulipata kusaidika vipi labda pengine walipokupiga risasi?
Hapo sasa ni Mungu tu. Kwa sababu hata pahali ilikuwa pahali tuko hakuna network yoyote. Alafu nikajaribu kupigia wazazi wangu. Nikakosa hata kusaidika kwa sababu hapo hakuna network. Nilijaribu kupigia watu ikakosekana kabisa kwa sababu ya network. Maajabu ya Mungu tu ikakuja, network ikajaa simu. Nikaanza sasa kupigia wazazi na nikamwambia watu wamenipiga risasi na wameenda na ng'ombe.
Ng'ombe walikuwa wangapi?
Ng'ombe ni wengi tu.
Aha, walikuwa wengi.
Ilikuwa wengi.
Pole pole. Sasa wakakujia sasa wakakupeleka wapi, ama wewe mwenyewe ulikuwa unajisikia tena baada ya kupiga ile simu uchungu?
Uchungu ilikuwa kwa hali ya juu. Nilihisi sana uchungu. Hata nilikuwa ninafunja damu sana.
Walikupiga risasi wapi?
Walinipiga risasi hapa, ikatoka hapa kwa mguu.
Kwa mguu. Pengine labda unaweza kuonyesha tu kidogo.
Walinipiga hapa, ikatoka hapa.
Pole. Mpenzi mtazamaji, umejionea. Walikuwa kabisa wamuangamize tu. Na sasa walikupeleka hospitali. Sasa katika ile safari ya kwenda hospitali, wewe ulichukua hatua gani baada ya kupigwa risasi pale pale tu wakati uliona unavuja damu?
Nimeona tu ninafunja damu nyingi, alafu nikaanza kujifunika tu kidogo hivi. Nikashikilia hapo yenye ilikuwa risasi ya ambayo ilikuwa nimepigwa risasi. Nikajishikilia tu hivi mpaka watu wakuje, wakaanza kunibeba kwa hizi mashuka yetu tu. Hata hakuna kitu ya kubebea, walikuwa tu wamenibeba na mashuka kwa sababu huko hata hakuna barabara. Hakuna barabara yenye itapita huko. So wakanibeba mpaka pahali barabara, mpaka pahali sasa gari inafika barabara huko.
Sasa hakuna mahali ingine umepata usaidizi isipokuwa kwa familia?
Hakuna pahali mwingine.
Kuna askari wamewahi kufika pale labda pengine kukuona ama kuweza kufika pale mahali ambapo jambo liliweza kutokea?
Ni gari ya ile inaitwa KPR.
KPR.
Gari yao ilikuja, alafu wakaniweka hapo, wakanipeleka sasa mpaka Doldol Hospital.
Kwa hivyo ni gari ya KPR ilikupeleka Doldol.
Ndio.
Baada ya kupelekwa Doldol ulipelekwa wapi kwingine?
Nilipelekwa tena Nanyuki from hapo. Watu wakanitia ambulance, wakanipeleka mpaka Nanyuki General Hospital.
Ndio. Umekaa Nanyuki kwa muda kiasi gani?
Sijakaa Nanyuki muda mrefu. Nilikaa almost siku 2 hivi.
Siku 2.
Siku 2.
Pengine kumewahi tokea tena wizi ukiwa katika ufugaji?
Hapana. Ni hiyo tu ndio siku yangu ya kwanza.
Siku yako ya kwanza.
Yeah, siku yangu ya kwanza.
Ukiwalisha.
Yeah, nikiwalisha.
Je, ng'ombe wenu washawahi kuibiwa tena ama ndio pia ilikuwa mara ya kwanza?
Ilikuwa mara ya kwanza. Lakini hapo awali kulikuwa imeibwa tena ngamia yetu tu, lakini sikuwa hapo. Sikuwa kuangamia hiyo wakati. Unajua sisi kama Wamasai kuna wakati ng'ombe ziko huko na ngamia sasa ziko huko ama mbuzi pengine. So kuna siku tena ngamia yetu iliibiwa na tukapata tena.
Ngamia kama wangapi?
Ngamia moja tu. Watu walipeleka, alafu ikafuatwa tena mpaka irudishwe karibu 14 days.
Pole.
Yeah.
Kufikia leo hii unaweza ukasema ni muda kiasi gani umepita tangu upigwe risasi?
Ni mwezi mmoja saa hizi.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Lakini bado mguu haijapona.
Haijapona kabisa.
Haijapona.
Bado tunahisi uchungu.
Bado daktari unahisi uchungu.
Yeah.
Na bado daktari anafanyia matibabu.
Yeah, bado daktari tu ananifanyia matibabu.
No.
Nakaa kwanza hapa awali nilikuwa nakaa siku 2 hivi. Alafu saa hizi daktari ameniambia kakaa karibu siku 4 hivi ama 5 hivi, alafu tuende tena angalia kaa iko inaendelea tu vizuri.
Yes.
Yeah.
Sasa ukifika pale anafungua,
Anafungua, anawacha, anaweka dawa, alafu tena ananiweka tena baba zingine.
Yes.
Yeah.
Wewe mwenyewe ukiangalia unaona unapona.
Yeah, sasa inaendelea tu vizuri.
Yes.
Saa hizi si kama ile wakati sasa nilipigwa risasi.
Yes.
Saa hizi nahisi kama niko naendelea tu kupona.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na kulala unalala vizuri.
Saa hii nalala tu kiasi, si sana, lakini hapa awali sikuwa nalala hata kidogo. Nilikuwa na hizo chungu siku mzima tu.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi labda pengine baridi inakusumbua, manake nimekuja nyumbani nimeambiwa umezunguka, ndio nikakuja kukutafuta hapo ukiota jua. Je, Aha.
Yeah, baridi inanisumbua sana. Yeah.
Na haya tu ndio mavazi, huwezi ukavalia trouser vingine labda?
Yeah, ninavaa tu trouser, lakini unajua saa kimila yetu ya Kimasai tunapenda sana mashuka.
Kweli.
Saa tunavaa tu trouser wakati tunaenda safari ama wakati kuna baridi sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Pole pole ndugu yangu, na utapona.
Asante. Sawa.
Mwenyezi Mungu ambaye ametetea maisha yako ana kusudi na maisha yako.
Sawa. Sawa.
Wewe utaweza kujaliwa na utajionea mambo mengi na mazuri ambayo ni Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Maanake wale wezi hawakukuwa na nia wabakishe maisha yako. Walikuwa wakumalize kabisa. Na je, waliweza kufuatwa na askari hawa wezi ama hawajawahi patikana?
Hata askari hawajapata. Ilikuwa tu wasee tu majirani zetu tuna nakaa tu kama familia ndio wamepata.
Yeah.
Yeah, familia tu.
Yeah.
Familia yetu tu. Hata hakuna askari hata moja. Yeah.
Nasikia huku sehemu ya Doldol kuna kafyu, ni kweli?
Ndio.
Na kafyu hii ikifika saa ngapi ndio inaanza?
Najua sasa wanasema tu curfew iko Doldol, curfew iko Doldol. Hata hatujaona sasa hiyo curfew.
Aha.
Hakuna curfew Doldol.
Aha.
Yeah.
Iko lakini hujaona.
Yeah, iko lakini sijaiona kitu ambayo inaitwa curfew hapa.
Aha. Hawajafika sehemu hii.
Yeah, hawajafika sehemu hii.
Yeah.
Yeah.
Sasa wewe kwa niaba ya vijana pengine unaweza ukawaambia nini? Maanake mimi naamini si wazee walikuja kukupiga risasi.
Sijui hata. Mimi tu nitasema tu kama tu itawanisikiliza, wawache tu hii kuiba vitu ya wenyewe ama kuiba mali ya wenyewe. Waache tu kabisa. Kwa sababu sasa kuna kitu hata inaniudhi sana. Unajua sasa watu wanakuja alafu yani wanakupika tu risasi. Hujaenda kuiba kwa mtu, anakukuta kwako tu na anakupika risasi. Hata hiyo ndio inaniweza hata nahisi tena kulia sana nikisema hivi.
Pole pole ndugu yangu, pole, mambo itakuwa mzuri, pole, utakuwa sawa. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni mazungumzo tu ambayo si rahisi.
Sio rahisi mtu kukubali hata kuzungumza. Hili ni jambo linauma. Ndugu yangu hapa hata akizungumza nami bado ana maumivu. Lakini je, tunaelekea wapi haswa? Tuko wapi haswa? Hizi ni miaka gani ambapo watu bado wanazidi kupotoka? Jameni, mimi ningependa tu kusema asante ndugu yangu, asante kwa kujikaza kimwanaume na hata kukubali kuzungumza nasi ndani ya Jogi Life. Kwa hakika najua utakuwa sawa. Mwenyezi Mungu alitetea maisha yako na bado utakuwa mzima tu, utapona. Matibabu ambayo bado wewe unaendelea kupata tu itakuwa ya manufaa kwenye maisha yako. Mimi nikutakia afueni ya haraka, utapona. Kwa wale wezi wa mifugo, jameni, si mzuri sana kuua mtu. Kuiba mifugo hawezi kusaidia. Tuomba tu tuweze kurejesha amani, tuendelee kuishi kwa pamoja. Upendo, ushirikiano itakuwa kitu mzuri na ya kutuunganisha sisi wote. Ninaomba tu wale viongozi wa kiusalama, wale washikadau wote ambao wana nguvu serikalini, jameni, tuweze kuwajibikia swala hili. Ukijaribu kumwangalia bwana huyu, si kijana ambaye ana deni ya mtu yoyote, lakini hata yeye mwenyewe maisha yake inakuwa hatarini kwa ajili ya kuwalinda wale mifugo wa nyumbani. Nyinyi ndio mnalinda maisha yetu sisi kama Wakenya. Jameni, naomba muweze kuwajibika. Sasa ni vilio ya wale ambao wameathirika ndio tumeweza kufikisha. Jameni, mpenzi mtazamaji, tuomba tu muweze kuchukua hatua ya dharura ili maisha iweze kuendelea. Haya ni mambo tu ambayo mimi ninakufichulia ndani ya Jogi. Mpenzi mtazamaji, tutazidi kukita milima na mabonde ili wewe tukujuze, ili wewe tukufahamishe. Haya si mambo ya kuambiwa eti kulikuwepo, ni mambo ambayo wewe unajionea. Inatupata sisi tu ambao ni wafugaji, kama ambavyo ndugu yangu huyu sasa yeye anaendelea kuyapitia machungu, lakini najua tukishikana mimi na wewe tutapata suluhu ya jambo hili. Kwani hawa wezi ni akina nani? Hawa wezi wanatoka wapi? Tunasema kaunti jirani, tunasema ni majirani wetu, ni mandugu zetu. Ni nani afanye jambo? Ni mimi na wewe. Amani ianze kwako nyumbani ili tuende kwa jirani. Basi ni muhimu sana tu tuweze kushikana, tuwe na umoja ili tuweze kushirikiana. Hili ni jambo ambalo linakera sana moyo wangu na linasumbua sana. Mwanzo nikiwaona vijana wenzangu wa umri mdogo kama yangu wakitaabika, wakiteseka kwa jeraha ambazo bila shaka hawakulala wakitarajia wataamka wakiwa nazo. Ni jambo ambalo linavunja moyo. Hivi mimi ninaongea nawe mpenzi mtazamaji wangu, ikiwezekana tu tuweze kusaidiana ili safari hii ya maisha kwenye dunia tunaoishi, maanake hakuna mtu atakayeishi kama mlima. Tuishi kwa amani tu, sisi wote tuko safarini, tunaondoka, tunakuja tu tukipita, lakini tuishi maisha yenye raha na upendo na ushirikiano mwema ili mambo iweze kuwa sawa. Mimi ujumbe wangu ningependa iweze kumfikia kila mmoja ambaye ameweza kutizama video hii, hata Rais mtukufu wa Jamhuri ya nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, viongozi, tuanze kwa gavana wa kaunti hii ya Laikipia na wale washikadau wote. Jameni, Laikipia tunalia, Laikipia tunaumia. Bwana huyu ambaye mnamuona ameketi hapa ni mwadhiriwa. Labda kwa mara nyingine, ndugu yangu, ningeomba tuweze kuonyesha kidonda hiyo. Alipigwa risasi hapa ikatokea huku kwingine, ndio hiyo mwajionea. Sasa hivi bado imefungwa bendeji. Risasi ilipigwa ikatokea wapi?
Ilipigwa hapa ikatokea hapa.
Ikatokea hapa kwingine. Yeah. Unajionea mpenzi mtazamaji. Sasa ni wakati ambapo jameni tunahitaji umoja, tunahitaji kushirikiana kwa umoja ili mambo ikuwe sawa. Na mimi ninaamini ya kwamba kilio ya wakazi wa Laikipia itaweza kusikika. Ni hapo tunafikisha makala yetu ya Fichua Mambo ndani ya runinga pendwa ya Jogi, ili tuende kwa pamoja sisi wote. Najua haijakuwa rahisi kututazama kwa muda huo wote nikiwa na ndugu yangu hapa. Kwa kila mmoja ambaye ameweza kutizama video hii aweze kumweka ndugu yangu kwenye dua ili naye apate kupona kwa haraka, kwa sababu mmeona amepigana vita kubwa sana pia kutetea maisha yake, Mungu akampigania. Sasa ni wakati wangu na wakati wako pia wa kuweza kuja kwa pamoja ili maisha ikuwe sawa sawa. Na kwa pamoja nawatakieni wakati mwema. Tushikane tu, vita haisaidii, vita haijengi, vita inabomoa na inamaliza kabisa. Lakini umoja, ushirikiano inajenga na inainua. Kwa hiyo basi tuseme umoja Na tuweze kushikana. Asante sana ndugu yangu, pole kama umeketi sana, najua utakuwa sawa.
Asante.
Utakuwa poa ndugu yangu, na nikutakia wakati mwema.